Karibuni kwa meza ya Jikoni Magic. Mapishi ya leo ni ya sukuma wiki. Hiki ni chakula mashuhuri sana Kenya na hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Maandalizi yake yanatofautiana kidogo kwa kila mtu na nitawaelezea nitakapokuwa nikiendelea na hii video. Utaanza kwa kuongeza vijiko viwili vya mafuta yoyote uyapendao kwa sufuria yako. Mimi nilitumia ya alizeti na yalipopata joto nikaweka kitunguu kimoja nilichokatakata kwa vipande vidogo vidogo kabisa. Vitunguu utaacha viive hadi viwe nyororo lakini visipate rangi. Lakini kama wewe ni wale ambao wanapendelea vyao vikiwa na rangi, ivisha kwa dakika moja au mbili zaidi, lakini uwe mwangalifu visiungue. Kuna wale baadhi yetu huongeza kitunguu saumu na tangawizi, lakini sipendelei kwa sababu mimi huhisi kana kwamba ladha yake huzidi ya sukuma. Baada ya hapo, ongeza nyanya mbili ambazo zimeiva kabisa na hakikisha umezikatakata kwa vipande kama hivi mnavyoona hapa, ama ndogo zaidi. Hii ni kwa sababu zikiwa vipande vikubwa vikubwa itazichukua muda kukua nyororo. Weka chumvi ya kutosha. Hii chumvi itasaidia kuvuta unyevu ulio ndani ya nyanya zako na kuharakisha mchakato au proses ya nyanya zako kuiva. Hapa ni baada ya dakika 5 na nyanya zimeshaiva na hata mafuta yameanza kujitenga pembeni mwa sufuria. Sasa weka sukuma zako kwa sufuria. Hapa nimechanganya sukuma zangu na spinach kidogo kwa sababu mbili. Kwanza kabisa, ladha ya spinach kwangu inavutia, na sababu ya pili ni spinach huiva haraka na kukua nyororo. Naomba mniwie radhi kwa sababu kamera yangu ilikwama kidogo nikichukua video na sikujua. Nitawaelezea kwa kifupi nilichofanya kwa wakati huo. Niliongeza kipande robo cha hoho ama pilipili mboga ya kijani nilikatakata kwa vipande vidogo kabisa kama mnavyoona. Na sukuma pia zilipooza kidogo. Kama upendelei hoho kwa sukuma zako usiiweke kwa sababu ni kiungo cha hiari, yani ni optional. Wakati mwingine kama niko na haraka nawekelea nyanya chini ya sufuria, halafu papo hapo nawekelea sukuma juu ya nyanya singoji. Hivi bado chakula chako kitakuwa cha kupendeza kabisa. Kuna baadhi ya wale hawafuniki sukuma wakati ambapo zinaiva, ndio zibaki bado zikiwa na rangi ya kuvutia kijani kibichi, lakini mimi sifanyi hivyo. Mimi hufunika kwa kama dakika chache tu ili ziive haraka kwa mvuke. Kwa hivyo punguza moto, funikia sufuria na uache sukuma ziive kwa kama dakika 5 hivi. Ukipika kwa moto wa chini inamaanisha sukuma zako hazitakauka, zitaendelea kuiva kwa maji yake. Kawaida sipendi kuongezea maji kwa sukuma zangu zikiiva, ndio sababu napika kwa moto wa chini. Hapa ni baada ya dakika 5 na kama mnavyoona sukuma hazikubadilika rangi sana, bado zinavutia kabisa. Spinach pia ilisaidia kwa sababu inaiva haraka, kwa hivyo chakula chote kitabaki kuwa nyororo. Kama utapika sukuma zikiwa peke yake, basi itamaanisha utapika kwa dakika zaidi kidogo ili ziwe nyororo. Kwa kumalizia, niliongeza dania ama majani ya gilgilani ili alete ladha zote pamoja na nikazima moto. Kuna wale hawapendi sukuma zao zikiwa na crunch kama hizi zangu, wanataka ziive hadi zibadilike rangi na zisambaratike kwa sufuria. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, pika kwa dakika zaidi. Lakini jua ya kwamba ukipika sukuma kwa muda mrefu sana zinapoteza vitamin zake. Niliandaa hizi sukuma na ugali na kitoweo cha mayai. Kama ungetaka kuona jinsi nilivyopika ugali, tazama video yangu ya hapo awali. Na pia nitawaachia link ile, kama unataka unaweza ukabonyeza ili uone hiyo video ya ugali. Na ni hayo tu kwa makala haya ya leo. Hadi wakati mwingine, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukutane papa hapa. Kwa herini ya kuonana.